Leo tutajifunza jinsi ya kuwa salama mbali na mashambulizi ya adui. Jinsi ya kuwa salama mbali na mashambulizi ya adui, au jinsi ya kujilinda mbali na mashambulizi ya adui. Jinsi ya kuwa salama mbali na mashambulizi ya adui. Jinsi ya kuwa salama mbali na mashambulizi ya adui. Tupo katika ulimwengu huu wa mwili, lakini pia tupo katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu huu umejaa vita. Ulimwengu huu ambao tupo umejaa vita. Zipo ambazo zinaonekana kwa macho na zipo ambazo zisizoonekana kwa macho, lakini zote ni vita. Kuna vita vya mwilini, kuna vita vya rohoni, lakini vyote ni vita. Kwa tambua kwamba ukizaliwa na mwanamke na ukaishi katika dunia hii, maana yake umezaliwa kupambana. Narudia tena, ukizaliwa katika dunia hii, maana yake umezaliwa kupambana, kwa sababu mimba kutungwa ni vita. Kwa hiyo mtoto kuzaliwa ni vita, mimba yake kutungwa is battle, ni vita. Kuzaliwa, mama yuko leba, kumzaa yule mtoto ni vita, kwa ni mapambano kati ya uzima na mauti. Mtoto kuzaliwa, kukua ni vita. Huyo mtoto kusoma ni vita. Kuimaliza hiyo shule ni vita. Anaweza akamaliza asimalize, kwa sisi ni vita ambavyo vinapigwa na kila siku. Alafu huyo mtoto akue, amalize chuo, kupata kazi ni vita. Kupambana, lazima kupambana na kadhalika. Kwa tupo kwenye maisha ambayo yamejaa vita. Kupata hiyo kazi ni vita. Kukaa kazini kwenye position hiyo ni vita kila siku. Zipo ambazo unaziona na zipo ambazo huzioni. Hata akienda kwenye biashara ni vita pia. Vipo ambavyo vinaonekana na visivyoonekana, ambavyo lakini vipo na vinaendelea kutokea. Tunapokuwa tumelala usingizi, kuna vita ambazo zinaendelea. Zipo ambazo utakazoziona, utaona kwenye ndoto. Zipo ambazo hutaziona, maana yake Mungu anazisolve juu kwa juu, lakini ni vita. Sasa swali la kujiuliza, je, ninawezaje kuwa salama mbali na mashambulizi ya adui? Kwa sababu unapokuwa mwanadamu na uko vitani, utashambuliwa tu. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Unapokuwa vitani, unashambuliwa tu. Unashambuliwa tu. Ndio maana wanasema siku zote kuwa Mkristo sio kinga ya kutokushambuliwa. Kuwa Mkristo sio kinga ya kutokupitia changamoto, bali ni amani wakati wa changamoto. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kuwa Mkristo sio kinga ya kutokushambuliwa, bali ni amani wakati wa matatizo, ni amani wakati wa changamoto. Kwa kushambuliwa utashambuliwa, lakini je, umezivaa silaha za Mungu ambazo zitaweza kukukinga mbali na mishale ya yule mwovu? Kumbuka kwamba adui yetu anarusha mishale namna hii. Adui yetu anarusha mishale namna hii. Ni namna gani tunaweza tukakaa salama katika dunia hii pasipo hizo ataka ambazo shetani anatutumia zisiweze kushika? Sinaweza kuelewa hicho kitu. Narudia tena. Katika ulimwengu shetani anarusha mishale. Anarusha mishale mingi tu. Sasa swali la kujiuliza, je, tutawezaje kushinda au kuwa salama katika dunia hii? Tutawezaje kuwa salama? Ngoja nikuonyeshe hapa kitu. O Santa Kabosaya.
Kosanta kabo santa tatapasia. Osaya baramosaya. O rabasanta kapasika. Ngoja kuonyesha hapa kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Sasa Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Efeso, na katika sura ya 6 akatuonyesha silaha za Mungu. Ukitazama Waefeso sura ya 6 utaona Paulo anatuandikia silaha za Mungu, na silaha mojawapo anaitaja katika mstari wa 16, anasema ni ngao ya imani. Kwa imani kwetu sisi ni ngao, is a shield, ni kama protection fulani ambayo imani itatusaidia wapi? Pale ambapo mishale itakapokuwa inarushwa haitakufikia, haitakudhuru. Yaweza kuwa inaweza ikagonga ile shield, ikagonga ile ngao, lakini isikufikie wewe. Kwa nini? You are protected. Umelindwa. Unalindwa na nani? Na Mungu kwa njia ya imani. Kwa maana yake sisi wa Kristo tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sasa swali tunajiuliza, je, mtumishi wa Mungu, ni jinsi gani ninaweza kuwa salama katika dunia hii ambayo nimezungukwa na maadui wa kila aina? Wapo maadui ambao ninawafahamu na wapo maadui nisiowafahamu. Ninawezaje kuwa salama katika dunia hii ambayo imejaa vita kila mahali? Wakati mwingine unaweza ukapanda basi na ukashangaa mtu anakuchukia hata umjui, pasipo sababu anakuchukia na tamani hata kumeze. Kwa nini? Kwa sababu ni aina mbili za falme zimegongana. Sasa ni jinsi gani tunaweza tukawa salama katika dunia ya namna hii? Uko ofisini kwako na unashangaa mtu anakuchukia pasipo sababu, anatamani ufukuzwe kazi, anakutamani, anatamani mabaya, anatamani uharibikiwe, anatamani ufe na kadhalika, na anatuma mashambulizi ya kila aina kwako. Jinsi gani unaweza kuwa salama katika hali ya namna hiyo? Ndio swali tunajiuliza. Unaweza kusema, mtumishi, mimi siko kwenye vita yoyote. Si kweli hata kidogo. Kwa kuonyesha mfano huu, ikitokea vita baina ya nchi fulani na nchi fulani, mfano tuchukulie nchi gani? Kwa tuchukulie nchi A inapigana na nchi B. Sawa sawa. Ni vita inatokea kati ya nchi na nchi, kati ya nchi A na nchi B. Alafu wewe ukawa raia wa nchi A ambayo inapigana vita na nchi B. Ukisha kuwa raia wa ile nchi tu, tayari wewe unahusika kwenye vita. Kwa watu wa upande huu wanakuwa na hasira na wewe, na watu wa upande huu wanakuwa na hasira na hawa. Mfano, tuchukue mfano vita labda ya Palestina na Israeli, mfano Gaza na Israeli wanavyopigana. Automatically ukizaliwa Gaza uko vitani. Automatically ukizaliwa uko Israeli vita inakuhusu, kwa sababu kukutana na wewe watakumaliza tu. Kwa ni vita. Sasa swali tunajiuliza ni jinsi gani tunavyoweza kuwa salama katika dunia hii. Wakati mwingine umelala unashangaa unashambuliwa, na wakati mwingine na mashambulizi yanashika. Mfano, wanakuja usiku wanakukata nywele, mfano wanakuja usiku wanakuchanja chale na kadhalika, na inashika. Tatizo liko wapi? Ni jinsi gani ninaweza kuwa salama mbali na mashambulizi ya yule adui? Jinsi gani naweza nikawa salama? Maana yake mashambulizi yatakapokuja uwe safe. Hiyo ndio somo letu tukaangalia leo. Ngoja nikuonyeshe jambo moja. Tumeona kitu cha kwanza ambacho kinatusaidia tuwe salama pale mishale ya adui na mashambulizi ya kila aina ya adui yanapotupwa kwetu. Jambo la kwanza ambalo litakalotusaidia ili tuwe salama ni ngao ya imani.
Pale mishale ya adui, sasa tulivyosoma katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, na zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tazama hicho kitu. Anasema mkiitwaa ngao ya imani. Kwa maana yake ngao huiweki nyuma, ngao inakaa mbele. And then unaiweka ngao ambayo itakayozuia kila mshale ambao utakuwa unarushwa kwako. Maana yake hautakugusa wewe, hautakupata wewe, bali utazuiliwa na ile ngao. Sio kuelewa hicho kitu. Kwa maana yake kuwa Mkristo si kwamba hautashambuliwa, bali utashambuliwa. Lakini ili uwe salama lazima ukae kwenye mkao wa kuwa salama. Na Paulo anatuonyesha kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6, ili tuweze kuwa salama ni lazima tuitwae ngao ya imani. Manake imani iwe msingi kwetu. Tutembee na imani. Na hiyo imani kwa nani? Ni hiyo imani kwa Kristo Bwana Yesu. Kwa sisi imani yetu tunamshikilia Kristo peke yake. Haijalishi nini kitatokea, tunamshikilia Kristo peke yake. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ngao ya imani itaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa maana yake sasa mwovu, tazama hapa tunaona vitu viwili. Tunamuona mwovu, alafu tunaona na mishale ya moto. Kwa adui anapokuwa anakushambulia, kwa sababu unapozaliwa mara ya pili, maana yake umeingia katika vita ambayo inaendelea kati ya falme na falme. Unaweza kuelewa hicho kitu? Narudia tena. Unapotangaza kuokoka, unapokuwa umezaliwa mara ya pili, nini kinatokea? Kinatokea jambo hili, linatokea hili. Unapozaliwa mara ya pili, maana yake unapookoka, maana yake unaingia katika ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wa mbinguni. Na tayari ukishaingia katika ufalme wa Mungu, maana yake unakuwa umeingia kwenye vita ambayo inaendelea kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Kwa hizi falme mbili zinapingana na zinapigana na ziko vitani usiku na mchana. Kwa maana yake yote atakayejisajili katika falme mojawapo kwa kanuni ambazo zimewekwa, tayari anakuwa ameingia katika ufalme huo. Mfano, ufalme wa mbinguni unajisajili kwa kanuni moja ya kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo unapomwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alikuja duniani, akafa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka, na sasa yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. You just believe that, tayari unaingia katika ufalme huo mwingine ambao ni ufalme wa mbinguni, na kwa tendo hilo la imani unakuwa umezaliwa mara ya pili. Okay, kwa unakuwa umeanzisha vita. Ndio maana mwingine anapookoka anashangaa familia inamkataa. Mwingine anapookoka mke anamkataa au mume anamkataa. Kwa nini? Kwa sababu ya imani yake. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kwenye vita. Mwingine anapookoka anafukuzwa kazi. Mwingine anapookoka mashambulizi ndio yanaongezeka kuliko alivyokuwa kabla. Kwa nini? Kwa sababu vita ni battle, ameingia kwenye vita. Ndio maana mtu mwingine anaweza kukwambia, mtumishi, mimi ninavyoendelea kuomba zaidi ndivyo vita vinavyopamba moto zaidi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni battle, tuko kwenye vita. Na lazima tupambane vita hivyo tuweze kushinda. Sasa swali letu na somo letu tunaloangalia ni hili: nitawezaje kuwa salama katika vita hivi? Nitawezaje kuwa salama kwa ngao ya imani? Ndio maana Waefeso sura ya 6 mstari wa 16 neno la Mungu linasema, na mkiitwaa ngao ya imani, mkiitwaa ngao ya imani, ile ngao sasa wewe unaishikilia, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo hiyo ngao ya imani ina uwezo wa kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tunaona vitu viwili hapa. Tunamuona muovu na tunaona mishale ya moto. Kwa maana yake unapokuwa Mkristo nini kinatokea? Mishale ya yule mwovu inakuwa inarushwa kwako. Na sio mishale tu, bali ni mishale yenye moto inakuwa inarushwa kwako. Kuna mishale ya maneno, kuna mishale ya kila aina inarushwa kwako. Lakini hiyo mishale Hayo mishale tu ya kawaida, bali inakuwa ni mishale yenye moto. Sasa tutawezaje kuizima hiyo mishale yenye moto inayorushwa kwako usiku na mchana? Unapokuwa kazini unashangaa mishale inatupwa kwako. Unapokuwa umelala usiku unashangaa mishale inatupwa kwako. Na si mishale ya kawaida, bali ni mishale yenye moto. Na wengine wanaweza kushangaa mtu amelala usiku anapigwa risasi, anapigwa risasi kwenye ndoto. Maana yake ni mishale yenye moto ambayo inatupwa kwake. Kwa maana yake kama hana ngao ya kuweza kuzima mishale yote ya yule mwovu, it's very dangerous. Kama maana yake hana ngao ya kuweza kuzuia ile mishale ambayo inakuja kwake, ile mishale itakuwa inampata. Ndio maana unashangaa mtu anakuambia, mtumishi, nimelala nikaota napigwa risasi, na risasi ikaingia kwenye mwili wangu, natoka pale risasi ilipoingia nasikia maumivu mpaka sasa. Kwa nini? Kwa nini imetupwa huo mshale umetupwa na umeshika wakati ni Mkristo? Itwae hiyo ngao ya imani. Tembea na hiyo ngao ya imani, iweke hapo. Siweza kuelewa hicho kitu. Twaa hiyo ngao ya imani, weka hapo mbele yako. Hiyo ngao ya imani ina uwezo wa kuzima kila mishale ya yule adui. Narudia tena, ngao ya imani inaweza kuzima mishale yote ya yule adui. Kwa hiyo kuonyesha kitu kingine kitakusaidia. Kwa hiyo kuonyesha kitu kingine kitakusaidia. Vita vya kiroho katika maisha ya mtu huwa vinapiganwa hapa zaidi, kwenye ufahamu, kwenye mind. Ndio wanakuta watu wengine mpaka wanaenda kucommit suicide, wanajiua, wanajitundika, wanajiua. Kwa nini vita vinatokea hapa? Anasikia tu sauti zinaongea na hajui namna ya kufanya, na anashindwa namna ya kuzima mishale yote ambayo inapita kwenye fahamu zake. Tunaweza kuizima mishale ambayo shetani anarusha kwenye fahamu zetu kwa ngao ya imani. Kwa imani peke yake inaweza kuzima kila mishale yote ya yule mwovu. Ngao ya imani inaweza kuzima mishale yote ya yule mwovu. Ngao ya imani ina nguvu ya kufanya hicho kitu. Ngao ya imani ina nguvu ya kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hiyo Mkristo, ili uwe salama katika mashambali na mashambulizi ya adui, lazima utembee na ngao ya imani. Nitakuja nikuonyeshe sasa mbele kidogo imani inakuwaje. Nitakuonyesha namna ya kutembea katika imani inakuwaje, tutajifunza pia. Lakini cha msingi hapa, pointi yetu ni kuwa na ngao ya imani ili ukapate kuwa salama mbali na mashambulizi ya adui. Wengine Wakristo wengine inakuwa hata changamoto hata kupata usingizi usiku. Kwa nini? Kwa sababu hajajiprotect, hajavaa hizo silaha. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu. Maana hizo silaha tunazivaa, si unaweza kuelewa, tunaziapply kwenye maisha yetu. Kama neno la Mungu tuna apply kwenye maisha yetu. Maana usipo apply neno la Mungu, usipo apply neno la Mungu kwenye maisha yako, it doesn't work. Hata ukichukua Biblia ukalala nayo, mishale kitupa inashika tu. Lakini unapoifanyia kazi neno la Mungu, utakuwa salama. Utakuwa salama. Utakuwa salama. Ndio maana anasema vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzima mishale yote ya yule adui. Kwa mishale ambayo shetani anatushambulia, tunaiweza kuizima ngao ya imani ikiwa mbele yetu. Kwa hiyo kuonyesha kitu cha pili hapa, nitaenda haraka haraka. Jambo la pili ambalo litakusaidia uweze kuwa salama pale adui anapokushambulia. Pale adui anapokushambulia. Vipo vitu vingi ambavyo vimetajwa kwa maandiko. Utasoma kitabu cha Efeso, Paulo amevitaja hapo kadhaa, lakini mimi nitaongelea vingine pia ambavyo vimetajwa kwenye maandiko. Ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Zaburi 91.
Zaburi ya 91 inatuonyesha jambo la pili ambalo tukifanya tutakuwa salama mbali na mashambulizi ya adui. Pale mashambulizi ya adui yanapotupwa kwetu hayatatufikia. Ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Hakuna usalama mwingine kwa Mkristo isipokuwa kwenye uwepo wa Mungu. In the presence of God there's peace. Kuna amani katika uwepo wa Mungu. Kuna protection katika uwepo wa Mungu. Katika uwepo wa Mungu kuna ulinzi. Katika uwepo wa Mungu kuna amani. Katika uwepo wa Mungu kuna furaha tele. Katika uwepo wa Mungu kuna kuburudishwa moyo. Kwenye uwepo wa Mungu kuna uzima. Kwenye uwepo wa Mungu kuna kila kitu. Kwenye uwepo wa Mungu. Kwa maana yake tunapokaa kwenye uwepo wake, maana yake ulinzi automatically unakuwa pamoja na sisi. Unapokaa kwenye uwepo wa Mungu, maana yake unakuwa umefunikwa kwa wingu lake. There's protection in the presence of God. There's protection in the presence of God. Kama kuku anavyowatamia vifaranga vyake, ndivyo Mungu ambavyo anawatamia watoto wake wanaokaa kwake katika uwepo wake. Kwa kwenye uwepo wa Mungu, maanake ni Mungu anakufunika kwa mbawa zake. Maanake kwenye uwepo wa Mungu ni sawasawa umevaa koti namna hii, and then unafunikwa ndani humo. Na ndani ya humo katika uwepo wake unakuwa salama. Kwa sababu haui wewe tena, bali ni Kristo katika wewe. Kwa sababu wewe unakaa ndani ya Kristo na Kristo anakuwa ndani yako. Maana yake hapo ndipo palipo na usalama. In the presence of God there is protection. And outside his presence there is danger. Nje ya uwepo wa Mungu kuna hatari. But in the presence of God there's protection. Kuna ulinzi katika uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu kuna ulinzi. Lakini nje ya uwepo wa Mungu kuna danger, kuna hatari. Mashambulizi mengi ambayo adui anatutupia yanashika mara nyingi. Kwa nini? Tunapokuwa nje ya uwepo wake. Tunapokuwa nje ya uwepo wake, ni rahisi sana mashambulizi ya adui yanapotumwa kwetu kushika. Lakini tunapokuwa ndani ya uwepo wake, ni ngumu sana mashambulizi ya adui na mishale ya yule adui kushika. Kwa nini? We are protected in the presence of God. We are protected by the presence of God. Maana yake tunalindwa kwa nguvu za Mungu, tunalindwa kwa uwepo wake. Tunalindwa kwa uwepo wake. Kwa maana yake ni nini? Tukae kwenye uwepo wa Mungu. Tukikaa kwenye uwepo wa Mungu tutakuwa salama. Tarudia tena. Tukikaa kwenye uwepo wake, tukikaa kwenye uwepo wa Mungu siku zote, tutakuwa salama siku zote. Lakini leo upo kwenye uwepo wa Mungu, kesho umetoka. You are in danger, my friend. Lakini tukidwell hapo, tukiishi hapo kwenye uwepo wake, tutakuwa salama siku zote za maisha yetu. Nje ya uwepo wa Mungu kuna magonjwa. Nje ya uwepo wa Mungu kuna hofu. Nje ya uwepo wa Mungu kuna mabaya ya kila aina nje ya uwepo wa Mungu. Lakini ndani ya uwepo wa Mungu kuna furaha, kuna amani. Ndani ya uwepo wa Mungu hakuna hofu ndani yake. In the presence of God there's no fear. There's no fear in the presence of God. Hamna hofu katika uwepo wa Mungu. Bali katika uwepo wa Mungu kuna utulivu. Katika uwepo wa Mungu kuna amani. Katika uwepo wa Mungu kuna furaha tele. Na hii ndio tofauti ya Mkristo na mpagani na mtu mwingine yoyote.
Mkristo anaweza akapitia kwenye changamoto, lakini kwa sababu uwepo wa Mungu umemfunika, ana amani tele moyoni mwake. Hii ndio tofauti ya Mkristo na mtu mwingine yeyote. Mkristo hata anapopitia kwenye changamoto na magumu, moyo wake unakuwa na furaha na amani siku zote. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndio furaha yake. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndio amani yake. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndio kicheko chake, na Bwana ndio uzima wake, na Bwana ni kila kitu kwake. Uwepo wa Bwana ni kila kitu kwetu. Uwepo wa Bwana ni nguvu kwetu. Uwepo wa Bwana ni ngao kwetu. Uwepo wa Bwana ni kila kitu kwetu. The presence of God. The presence of God. The presence of God. The presence of God. Uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Zaburi ya 91. Ngoja nikuonyeshe Zaburi ya 91 hapa. Mstari wa kwanza. Glory, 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 glory to the Lamb. Yes, Lord. Glory, glory, glory to the Lamb. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Your presence. Your presence, Lord. Your presence. Your glory, Lord. Your glory, Lord. Your glory, Lord Jesus. Yes, Lord. Kwenye uwepo wako Yesu tunakuwa salama. Kwenye uwepo wako tunakuwa salama. Sasa tazama kitabu cha Zaburi ya 91 sasa mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tazama hicho kitu. Aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa maana yake aketie mahali pa siri pake aliye juu katika uvuli wake Mwenyezi, maana yake katika uwepo wake Mwenyezi, huyo mtu atakuwa salama. Sasa ngoja tuangalie kitabu cha Zaburi ya 91 hiyo hiyo, alafu nitasoma tafasiri ya Kiingereza nikuonyeshe tafasiri tofauti tofauti za Kiingereza. Tazama kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza, na ukitazama Biblia ya Amplified Bible ukisoma imeandika vizuri, anasema who dwells in the sacred place of the Most High, the one who dwells in the sacred place of the Most High shall remain stable and fixed under the shadow of the Almighty. Tazama hicho kitu, anatumia neno shall remain stable, fixed under the shadow of the Almighty. Lakini tazama tafasiri ya New Living Translation, Zaburi hiyo 91 mstari wa kwanza, tafasiri ya New Living Translation NLT, anasema hivi, those who live in the shelter of the Most High will find rest in the shadow of the Almighty God. Tazama hicho kitu, those who live, hao wanaoishi in the shelter of the Most High. Manake hao wanaoishi katika uwepo wa Bwana. Shelter ni kama uwepo, tuseme ni kivuli fulani. Tazama, anasema hivi, those who live in the shelter of the Most High Kwa maana yake tuseme shelter to term ni uwepo, the presence of God. Those who live in the presence of God. Those who live in the presence of the Most High will find rest in the shadow of the Almighty. Shadow, kivuli, that means protection, that means the presence pia. Tazama, hao wanaoishi katika uwepo wake, hao wanaoishi katika Kristo Yesu watapata pumziko ndani ya uwepo wake. Kwa maana yake pumziko linapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo pumziko linapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Nje ya uwepo wa Mungu hakuna pumziko la kweli. Ndio maana Yesu anasema mimi ndio sabato ya kweli. Maana yake pumziko la kweli lipo katika Kristo Bwana Yesu. Kwenye uwepo wa Mungu kuna pumziko la kweli. Tukikaa hapo kwenye uwepo wake tutakuwa salama. Ngoja tuendelee mstari wa pili. Anaendelea kusema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Anasema sasa, ukishafanya jambo ambalo nimeeleza katika mstari wa kwanza, tukishakaa kwenye uwepo wake, na sisi ndipo sisi tutakaposema, ndipo huyo mtu atakaposema Bwana ndio kimbilio langu na ngome yangu. Kwa sababu yuko kwenye protection, yu amefunikwa na kivuli. Kama unakumbuka kipindi malaika amemtokea Mariamu akamwambia habari za kuzaa mwana ambaye na huyo mwana atamuita jina lake Yesu. Yule mama alisema itawezekanaje na kadhalika. Akasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kivuli cha Roho Mtakatifu kitakufunika. That means the presence of God. Kwa maana hicho kivuli cha Roho Mtakatifu kumfunika, maana ni uwepo wa Mungu kumfunika. That's protection. Uwepo wa Mungu ukikufunika, maana yake unakuwa salama. Haijalishi adui atatupa kitu gani kwenye maisha yako, you will be safe. Haijalishi ni mishale ya moto ya namna gani itatupwa kwako, utakuwa salama. Kwa nini? You are protected under the shadow of the Almighty God. Utakuwa protected chini ya kivuli cha huyo Mungu Mwenyezi aliye juu. Utakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu kwenye uwepo wake kuna pumziko, kwenye uwepo wake kuna ulinzi. Na ndipo utakaposema huyo Bwana wangu ni kimbilio langu. Ndipo utakaposema huyo Bwana wangu ndio ngome yangu. Huwezi ukasema huyu Bwana ni ngome yangu kama ukai kwenye uwepo wake. Utasema Bwana ni ngome yangu kama unakaa ndani katika uwepo wake. Ndipo utakaposema Bwana ni ngome yangu, Bwana ni kimbilio langu. Mstari wa tatu, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa maana yake tutakapofanya jambo la kwanza, jambo la tatu litatokea sasa. Usipofanya jambo la kwanza la kukaa kwenye uwepo wako ukapate kuwa salama, jambo mstari wa tatu ambalo ametaja katika mstari wa tatu haliwezi kutokea. Lakini ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, neno la Mungu linasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Kwa ukikaa kwenye uwepo wake, hapo ndipo atakapokuokoa na mtego wa mwindaji. Anaendelea mbele, na katika tauni iharibuyo. Kwa hiyo Mungu atakuokoa mbali na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa atakuokoa kwenye vitu viwili, kwenye ile mitego ambayo umetegewa. Kuna mitego mingi ambayo watu wanategewa. Kuna mitego mingi ambayo watu wanategewa. Kuna wengine wametegewa bafuni wakafa. Mtu ameingia bafuni kuoga akafa. Wengine wametegewa kwenye viti maofisini, anapokaa na kaa anapata stroke. Ni mitego ambayo inategwa mahali mahali. Wengine wametegewa barabarani, wengine wamechukuliwa nyayo zao na kadhalika. Ni mitego ambayo adui anawategea watu. Lakini neno la Mungu linatueleza sasa, Mungu anatueleza katika kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa kwanza, yule mtu anayeketi mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Huyo mtu atakayekaa katika uwepo wa Mungu. Mstari wa tatu, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Kwa ukishakaa kwenye uwepo wa Bwana, Mungu atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Tauni ni magonjwa. Kwa maana yake hata magonjwa hayatakupata. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa protected. Utakuwa protected na nini? Na huo uwepo wa Mungu. Mstari wa tano, Anasema hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Maana yake ni nini? Ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, hata hofu haitakuwa sehemu yako. Kwa hutaogopa tena. Ndio maana anasema mstari wa 5, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana hutaogopa. Kwa nini? Kwa sababu hofu haikai kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu kinachokaa ni imani. Na sehemu yoyote ya imani ikiwepo, hofu inaondoka. Na sehemu yoyote uwepo wa Mungu ukiwepo, hofu na mashaka vyote vinaondoka. Kwa maana yake sisi tunachotakiwa ni nini? Ni kukaa kwenye uwepo wa Mungu siku zote na kutembea na yeye siku zote. Tusitoke nje ya Kristo Bwana Yesu, tukae kwake, kwa maana kwake kuna pumziko, kwa maana kwake kuna ulinzi. Ukiwa kwake yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na hiyo tauni iharibuyo. Ukiwa kwake yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Ukiwa kwake utaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao. Kwa watu wengi wananiambia, mtumishi, unasumbuliwa na hofu na nini? Kwa nini? Kwa sababu tumekaa nje ya uwepo wake. Na utakapoanza kupractice uwepo, kukaa ndani katika uwepo wake, unapopractice unakaa kwenye uwepo wake. Unapotembea unamwabudu yeye. Unapotembea unaongea na yeye. Unapokuwa nyumbani unakaa muda wako, unachukua muda wako kadhaa, unakaa unaomba, unasoma neno lake. Muda mwingi una concentrate, unafikiri kuhusu Kristo Yesu peke yake. Utashangaa kitakachotokea. Maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa. Ukisoma mstari wa 4, utakapokaa kwenye uwepo wa Mungu nini kinatokea? Biblia inasema hivi, kwa manyoya yake atakufunika. Kwa kwenye uwepo tukifanya jambo la kwanza katika mstari wa kwanza, Zaburi ya 91 mstari wa kwanza, ye Mungu atatufunika kwa manyoya yake. Anasema na kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Kwa maana yake wewe kimbilio lako ni kwenye mbawa zake. Kimbilio itakuwa kwenye mbawa zake. Ndio maana anasema kwa manyoya yake atakufunika. Kwa unapokaa kwenye uwepo wa Mungu, yeye atakufunika. Atakufunika. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Kwa sehemu salama tu kwetu ni kwenye uwepo wake. Kwa maana tukikaa kwenye uwepo wake, yeye atatufunika kwa manyoya yake. Chini ya mbawa zake tutapata kimbilio. Hapo unadhani wewe unaona hata kuku na vifaranga, kukiwa kuna hatari mwewe anapita, vile vifaranga vinakimbia kwa mama, vinaenda kujificha kwenye mbawa. Na mbawa za mama yake inakuwa ni sehemu ya kimbilio. Kwenye uwepo wa mama yake inakuwa ni sehemu ambayo ni salama. Wanajua hawawezi kushambuliwa, hata wakishambuliwa havitawashika, kwa maana wamelindwa na mama yao, wamelindwa kwenye mbawa za mama yao. Na sisi kimbilio letu ni Yesu. Sehemu sahihi ya kujificha kwetu ni kwa Kristo peke yake. Kwa tunapojificha kwa Kristo peke yake, hapo ndipo palipo na usalama. Kwa Yesu Kristo peke yake. Hapo ndipo tutakapojificha chini ya huo mwamba, na mwamba huo ni Yesu Kristo peke yake. Mpendwa, jifiche chini ya mwamba, na mwamba huo ni Yesu Kristo peke yake. Ukikaa kwenye uwepo wake, yeye atakufunika kwa manyoya yake. Ukikaa kwenye uwepo wake, yeye atakufunika kwa manyoya yake. Ukikaa kwenye uwepo wake, yeye atakufunika kwa manyoya yake. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio, kwa maana uaminifu wake ni ngao na kigao. Mstari wa 6 anasema, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni mwako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Kwa maana yake tukikaa kwenye uwepo wa Mungu, hata hivyo vyote vikituangukia havitatukaribia. Kwa nini? Kwa sababu tunalindwa na uwepo wake. We are under protection. Na protection hiyo ni nini? Ni uwepo wake. Kwa hata hivyo vyote vitakapotuangukia, sisi tutakuwa salama. Anaendelea mstari wa 8, anasema ila kwa macho yako Utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa maana yake utaona malipo ya wasio haki, wale wanaokufanyia hayo. Mstari wa 9, kwa kuwa wewe Bwana ndio kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mstari wa 10, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, ukikaa kwenye uwepo wa Mungu. Wakristo wengi, hata washirika wangu, wanawashauri kukiri Zaburi ya 91 mstari wa 10 kwa mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu. That's good kukiri. Lakini lazima tufanye kile ambacho neno la Mungu limeagiza mstari wa kwanza, tukae mahali pake pasiri kwenye uwepo wake. Tukikaa hapo, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu. Ndicho ambacho neno la Mungu linaagiza. Tukikaa katika uwepo wake tutakuwa salama. Tukikaa kwenye uwepo wake tutakuwa salama, wala hayo mabaya hayatatupata, wala hiyo tauni haitakaribia hema yetu. Kwa maana kitakuwa nje ya hema, lakini sio ndani ya hema, kwa sababu ndani ya hema Jehova yupo, naye ndiye aliyetufunika kwa manyoya yake, na mbawa zake kwetu sisi ni kimbilio. Ametufunika kwa manyoya yake, ametufunika kwa mbawa zake. Maana yake hapo ndipo palipo na uzima, hapo ndipo ambapo kuna kimbilio. Na mstari wa 11 anasema hivi, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Tutakapokaa kwenye uwepo wake, ndipo huyo Bwana atakapotuagizia malaika zake watulinde katika njia zetu zote. Sasa kuna watu wanataka walindwe na malaika wa Bwana, hawataki kukaa kwenye uwepo wake. Unataka malaika wa Bwana watembee na wewe siku zote, kaa kwenye uwepo wa Bwana. Ukikaa kwenye uwepo wake, alichosema kwenye Zaburi ya 91 mstari wa kwanza, Bwana atakutendea kilicho alichosema katika mstari wa 11. Usipofanya ambacho Bwana amesema mstari wa kwanza, huwezi ukaona ahadi ambayo ameahidi mstari wa 11 kwamba atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Tunahitaji protection. Ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, automatically malaika wanakuja tu na kufanya kituo kwako. Ukisoma Zaburi ya 34 mstari wa 7, neno la Bwana anasema na malaika wa Bwana watafanya kituo kwa mtu yoyote anayemcha Mungu, watafanya kituo hapo. It's a promise. But ukifanya kile ambacho Mungu ameahidi katika mstari wa kwanza, utakapo dwell, utakapokaa kwenye uwepo wa Bwana, when you live in the shelter of the Most High, ukiishi hapo, New Living Translation imesema ukiishi hapo, when you live in the shelter of the Most High, when you live in the shelter of the Most High, you will be safe. You will find rest in the shelter of the Most High. Kuna uzima, kuna ulinzi hapo. Na utakapokuwa hapo tu, malaika wa Bwana, Bwana ataagiza malaika waje kwako na kukulinda. Unapokuwa nyumbani kwako na utukufu wa Bwana umekufunika, uwepo wa Bwana umekufunika, malaika watafanya kituo hapo, na watazunguka usiku na mchana kwa nyumba yako. Au malaika wa Bwana watazunguka usiku na mchana kwa nyumba yako. Kwa nini? Kwa sababu nyumba imefunikwa na uwepo wa Bwana na malaika watakaa hapo. Mstari wa 11 huwezi kuwa halisi kama hatujafanya kile ambacho Mungu ameahidi katika ule mstari wa kwanza. Kukaa kwenye uwepo wa Mungu ndipo palipo na usalama. Pale mashambulizi ya adui yatakapokuja, we will be safe. Tutakuwa salama. Pale mashambulizi ya adui yatakapotupo kwetu, tutakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu tupo kwenye ulinzi wa Jehova, anatulinda kwa uwepo wake. Okay, mstari wa 12 anasema hivi, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa malaika sasa watakuchukua ili usije ukajikwaa katika jiwe. Hawatataka upatwe na mabaya. Maadui watakushambulia, lakini mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa nini? Kwa sababu umekaa kwenye uwepo wake. Lakini ukitoka kwenye uwepo wa Bwana, nini kinatokea? Mashambulizi ya adui yatakapotupwa kwako yatashika, yatashika. Ndio maana unashangaa kwa nini Mkristo attacks zinashika, kwa sababu ile protection inapoondolewa. Ndio maana tazama hiki kitu ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Very interesting story.
Ni story ya ajabu sana, ni ushuhuda wa ajabu sana. Shetani alipoenda kumjaribu Ayubu, ilikuwa ni ngumu kumweza Ayubu pasipo ule uwepo wa Mungu kuondoka. Ngoja tuisome katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, nikuonyeshe hapa kitu. Kwa hiyo nikuonyeshe kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Kwa tuangalie kitabu cha Ayubu hapa sura ya kwanza. Tuanze mstari wa sita. Kitabu cha Ayubu tuanze mstari wa sita. Mstari wa sita, Ayubu sura ya kwanza mstari wa sita ndio tutaanzia hapo sasa. Neno la Mungu linasema hivi: ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Mstari wa saba, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Anaendelea kusema, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Mstari wa 8, kisha Bwana akamuuliza Shetani. Mungu anamuuliza sasa Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 9, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Mungu bure? Mstari wa 10, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Tazama hiki kitu. Sasa Mungu anamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Anamuuliza Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio. Lakini tazama Mungu, wewe kwani hukumzingira? Anasema wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote? Tazama hicho kitu. Kwa Shetani anamwambia Mungu, huyu umemzingira Ayubu, umemzingira kwa ukigo pande zote, ndio maana mimi sijamweza na siwezi kumgusa. Tazama hicho kitu. Kwa Ayubu yuko protected kila mahali. Lakini tazama, endelea mbele. Anasema wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kwa maana yake tunapokaa kwenye uwepo wa Mungu nini kinatokea? Kwa Mungu anatuzunguka kwa ukigo, sisi pamoja na vitu vyote tulivyo navyo na nyumba zetu. Tazama Biblia inachotuambia, Ayubu alikuwa amezungukwa kwa ukigo, yeye pamoja na nyumba yake na vitu vyote Ayubu alivyokuwa navyo vilikuwa protected kwa ukigo. Nyumba yake ilikuwa protected. Vitu vyote alivyokuwa navyo vilikuwa protected. Vyote alivyokuwa navyo vilikuwa protected. So unaweza kuelewa hicho kitu. Vyote alivyokuwa navyo vilikuwa protected. Vyote alivyokuwa navyo vilikuwa protected. Kwa maana yake tunapokaa kwenye uwepo wa Mungu, vyote ambavyo tuko navyo vinakuwa protected. Nyumba zetu zitalindwa tunapokaa kwenye uwepo wa Mungu. Utalindwa wewe, mke wako na watoto wako. Nyumba yako italindwa, biashara yako italindwa, ofisi yako italindwa, na vitu vyote ambavyo wewe uko navyo vitazungukwa kwa ukigo. Tazama hicho kitu. Tazama mstari wa 11. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Tazama mstari wa 12. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Kwa Mungu alichofanya is to remove protection ili Ayubu aingie katika hayo majaribu. Kwa maana yake bila ulinzi kuondolewa, ni ngumu sana kumweza Ayubu. Ngumu sana kumweza. Ngumu sana kumweza. Kwa nini? Yuko protected na ukigo. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu alikuwa amejiposition. Alikuwa amejiposition, amekaa kwenye uwepo. Sasa na hiyo Zaburi ya 91 mstari wa kwanza, alikuwa ametulia hapo tu na hakutaka kutoka siku zote za maisha yake. He was there in the presence of God always. Kwa nini? Kwa sababu alifahamu Hapo ndipo palipo na ulinzi, hapo ndipo palipo na usalama, hapo ndipo palipo na amani, hapo ndipo palipo na kila kitu. Kwa hiyo tuendelee sasa. Nikuonyeshe hapa mstari mwingine. Kwa kuonyesha hapa mstari mwingine, kitabu cha Zaburi sura ya 4. Kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 8. Zaburi sura ya 4 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Kwa Daudi anasema sasa katika kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 8, katika amani nitajilaza. Maana yake in the presence of God nitapata usingizi. Kwa nje ya uwepo wa Mungu hata usingizi hatuwezi kupata. Tunapata usingizi kwenye uwepo wa Mungu. Narudia tena. Kwenye uwepo wa Mungu tunapata usingizi tele. Kwenye uwepo wa Mungu tunapata usingizi tele. Kwenye uwepo wa Mungu ndio unaweza ukapata usingizi na ukalala in the presence of God. Wakati mwingine tunapitia changamoto hata kukosa usingizi, tunashindwa kulala. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine huwa tunatoka sisi, tunamwacha Yesu, hatumtaki na kadhalika. Tunaishi maisha yetu ambayo sisi tunaona ni sahihi. Tunaomba Yesu hatukuhitaji na kadhalika. Tunapokuwa nje ya uwepo wake tunaanza kukutana na danger, kukosa usingizi, hofu, mashaka tunapokuwa nje ya uwepo wake. Sasa jinsi gani tunaweza tukawa salama? Ni kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Na hapo kwenye uwepo wa Bwana ndio Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 8, na katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Katika amani, maana kwenye uwepo wa Mungu kuna amani, na hapo ndipo nitakapojilaza na kupata usingizi mara. Yaani maana yake kwenye uwepo wa Mungu nikienda kulala namna hii, ndicho anachosema, akienda kulala namna hii atapata usingizi mara. Hata hangaika hata kutafuta usingizi. Kwenye uwepo wa Mungu akienda kulala namna hii, usingizi unakuja. Kwa nini? Kwa sababu kwenye uwepo wa Mungu kuna amani, hakuna hofu ndani yake. Hofu haipatikani kwenye uwepo wa Mungu. Hofu inapatikana nje ya uwepo wa Mungu. Imani haipatikani nje ya uwepo wa Mungu. Imani inapatikana ndani ya uwepo wa Mungu. Faith is found in the presence of God, and fear is found outside his presence. Hofu inapatikana nje ya uwepo wa Mungu, lakini amani, imani vinapatikana ndani ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hofu ni saini ya kwamba tunatoka katika uwepo wake. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba come back to the presence of God. Come back where you belong. Pale ambapo unatakiwa uishi milele. Those who live in the shelter of the Most High, those who live there, hao wanaoishi katika uwepo wa Mungu, hao watakaa salama. Kwa tukianza kuona hofu kwenye maisha yetu, hata usiku inakuwa ni changamoto kulala na kadhalika, turudi kwenye uwepo wake, turudi kuspend time na yeye, turudi kukaa kwenye uwepo wake na yeye, turudi kukaa muda mrefu kwenye neno lake, turudi kukaa muda mrefu kwenye maombi, turudi kukaa muda mrefu tunaabudu na kumsifu yeye na kumtukuza yeye na kumpenda yeye, na utashangaa hofu inaondoka. Kwa maana wakati mwingine hata hofu hatuhitaji kukemea. Unapokaa tu katika uwepo wa Mungu, ile hofu automatically inaondoka na faith inaanza kuwa generated. Ndio maana unapokuwa hata unasoma neno la Mungu, ile imani inakuwa generated. Unapokuwa una spend more time in the presence of God, unaomba, imani inakuwa generated. Kwa nini? Imani inazalishwa katika uwepo wa Mungu, na hofu inazalishwa nje ya uwepo wa Mungu. Kwa imani, hofu inatokea wapi? Hofu inatokea nje ya uwepo wa Mungu. Tunapokuwa nje ya uwepo wa Mungu, ndipo hofu inapoingia. Unaweza kuniuliza, mtumishi, umeiona wapi? Muulize Adam na mke wake. Nini kilitokea?
Walipokuwa kwenye uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu umewafunika kwenye bustani, hapo hawajakosea. There was peace. Kulikuwa kuna furaha, kuna amani, hamna hata hofu. Hata huyo Mungu mwenyewe hawamuogopi, hawamuhofu na kadhalika. Hakuna mashaka, hakuna woga, hakuna wasiwasi. Mungu akimsikia anatembea kwenye bustani, walikuwa wanakimbia na kumlaki kwa furaha. Lakini walipokosea, walipotenda dhambi, na ule utukufu wa Mungu kaondoka. Kwa sababu utukufu wa Mungu ulipokuwa ukiwafunika, hawakujiona hata kama wako uchi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu. Lakini utukufu wa Mungu ulipoondoka, nini kilitokea? Wakajitazama, wakajiona wako uchi, na ghafla hofu ikawaingia, wakakimbia kwenda kujificha. Maana yake ni nini? Maana yake uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu unapotufunika, faith inakuwepo, imani inakuwepo. Lakini hofu inazalishwa pale tunapokuwa nje ya uwepo wa Mungu. Ndio maana unaweza kuona Adam na mke wake walipotenda dhambi, ule utukufu wa Mungu ulipoondoka, the glory of God ilipoondoka, nini kikatokea? Hofu ikaingia, mashaka, wakakimbia wakaenda kujificha, wana hofu, wanaogopa. Na ndipo hofu ilipoingilia duniani. Kwa nini? Tulipoondoka pale Mungu alipotuacha, yale maelekezo ambayo Mungu alituambia, kaeni hapa wanangu, katika uwepo wangu, muishi hapo, msifanye hiki hiki hiki, msile hilo tunda na kadhalika, mkae hapo kwenye uwepo wangu nanyi mtakuwa salama. Hawakusikiliza, wakatoka nje ya uwepo wa Mungu, na ndipo hofu na magonjwa na kadhalika, mashaka, mauti, vyote vikaingia. Vyote viliingia, vyote viliingia, vyote viliingia. Walipotoka tu kwenye uwepo wa Mungu, hivyo vyote viliingia. Mama, tunapotoka kwenye uwepo wake, baba yangu, tunapotoka kwenye uwepo wake, binti, unapotoka kwenye uwepo wake, kaka, unapotoka kwenye uwepo wake, nini kinatokea? Hofu inaingia, mashaka, wasiwasi, magonjwa yanaingia hapo, mauti, vifo kabla wakati na kadhalika vinaingia hapo. Lakini tukikaa kwenye uwepo wake, nasi tutakuwa salama. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 91 mstari wa 16, ile tulikuwa tunaisoma, ukifanya namba 1 mstari wa 16 anaongea, anasema nami nitakushibisha kwa siku nyingi. I will satisfy you with a long life. Nami nitakushibisha kwa siku nyingi. Kwa nini? Tukikaa kwenye uwepo wake, yeye Mungu atatushibisha kwa siku nyingi, hatutakufa kabla wakati wetu. Kwa nini? Tumekaa kwenye uwepo wake. Lakini tukitoka kwenye uwepo wake, vifo vya kabla wakati ni vya kugusa tu. Kwa sababu outside his presence there is danger. Nje ya uwepo wake kuna hofu, kuna hatari, kuna magonjwa, kuna mauti na kadhalika. Mambo ya kutisha yako nje ya uwepo wa Mungu. In the presence of God there is no depression. Katika uwepo wa Mungu hakuna depression, hakuna stress. Lakini nje ya uwepo wa Mungu ndipo palipo na depression, ndipo palipo na stress. Jichunguze tu unavyokuwa unakuwa rohoni na kukaa na Mungu zaidi, amani, huna depression, huna stress na kadhalika. Lakini unaporudi chini, unapotoka kwenye uwepo wake na kuwa mbali na yeye, nini kinatokea? Hofu, stress zinakuwa sehemu ya maisha yako. Lakini unapokaa kwenye uwepo wa Mungu siku zote, nini kinatokea? Stress, depression haziwezi kuwa sehemu yako. Haziwezi kuwa sehemu yako, kwa sababu haziwezi kukaa kwenye uwepo wa Mungu, haviwezi kukaa kwenye uwepo wa Mungu hata siku moja. Ndio maana Zaburi ya Daudi anasema katika Zaburi sura ya 4 mstari wa 8, na katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Oh, rabosanta kabasa. Maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Tazama hiyo Zaburi sura ya 4 mstari wa 8. Anasema wewe peke yako ndiwe unijaliaye mimi kukaa salama. Wewe peke yako ndio unayenijalia mimi kukaa salama. Wewe peke yako ndio unayenijalia mimi kukaa salama. Maana yake ni nini? Maana katika uwepo wako, Mungu, ndipo ambapo naweza kukaa salama kwenye uwepo wako. Ndio maana Daudi anaomba, anasema, "E Bwana, usinifiche na uso wako, na Roho wako Mtakatifu asiondoke kwangu. Usinifiche uso wako, e Bwana." Uso wa Bwana manake uwepo wake. Usinifiche uwepo wako, usiniondoe katika uwepo wako. Anavyoomba Roho wako Mtakatifu katika Zaburi ya 51, na Roho wako Mtakatifu, e Bwana, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Manake do not take your presence. Alikuwa anaomba rehema alipokosea, manake alikuwa anajua nini kinachotokea. Ule uwepo wa Mungu utaondoka, utukufu wa Mungu utaondoka kwenye maisha yake kama ulivyoondoka kwa Samsoni. Hawa anaomba sasa, anamwambia Bwana, Bwana, nakuomba usiniondolee Roho wako Mtakatifu, uwepo wako usiondoke juu yangu, uwepo wako usiondoke Bwana juu yangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna danger uwepo wa Mungu ukiondoka. Ukitaka uone mfano mzuri, muulize Samsoni, atakwambia. Alipotenda dhambi, alishangaa utukufu wa Mungu umeondoka, naye amekuwa mtu wa kawaida. Na ile mishale ya adui iliyokuwa inatupwa hapo awali alipokuwa kwenye uwepo wa Mungu na amefunikwa na utukufu wa Mungu, amelindwa na ukigo na kile alicho nacho kinalindwa na ukigo. Alipokuwa protected hapo, alipokuwa amefunikwa na utukufu wa Mungu, walivyomshambulia kwa kila namna hawakumweza, na wasingeendelea kumweza hata milele. Lakini walimweza pale alipotoka ule utukufu wa Mungu ulipoondoka, kama jinsi ambavyo wakina Adamu ule utukufu ulipoondoka, na ndivyo ilivyotokea kwa Samsoni. Ule utukufu ulipoondoka wa Mungu kwenye maisha yake, danger ikaingia, maadui wakamweza. Mashambulizi ya adui hayawezi kukuweza pale unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini unapotoka kwenye uwepo wake, ule utukufu wa Mungu utakapoondoka kwako, nini kitatokea? They will destroy you. Watakuangamiza kama walivyofanya kwa Samsoni. Ndio maana Samsoni alipokosea, yuko gerezani, aliomba, anaambia Bwana, nakusihi ukanirudishie nguvu mara hii tu. Restore your glory, O Lord. E Bwana, ukarejeshe utukufu wako kwenye maisha yangu. Bwana, ukarejeshe utukufu wako kwenye maisha yangu. Ndicho ambacho Samsoni aliomba. Na Mungu alichofanya ni nini? Ni kurudisha utukufu wa Bwana juu ya maisha ya Samsoni, na maisha ya Samsoni hayakuwa tena kama alivyokuwa. Na akamaliza safari yake kwa ushindi, akiwa Wafilisti wengi na maadui zake wengi kuliko hapo awali. Uwepo wa Mungu. Tukikaa kwenye uwepo wa Mungu tutakuwa salama. Tukikaa kwenye uwepo wa Mungu tutakuwa salama.